Swali jingine linasema, asalamu alaikum, naomba kuuliza, mtoto mdogo amepewa urithi wa baba yake, lakini na yeye Allah akamchukua kabla ya kufikia kukabidhiwa mali yake. Je, ile mali inaenda wapi? Hili swali ni la zamani, lakini mushkila ule ule wa kuweza wa kuandika makosa spelling. Ndio nikawa najiuliza kwanza, nikalizama sijafahamu, nikaliwacha. Maanake Allah nikaona all. Sasa hii all vipi? Yani kati hapa all ikawa imeni maana sikuipata. Leo nikajua kumbe hakusudia Allah huyu. Tujitahidi kuandika vizuri, kwa sababu watu wengine wanaweza kukosa jawabu kwa sababu ya maandishi yako. Sasa huyu mtoto si anao warithi wake? Yaani aliyokufa hapa ni nani? Kwa mujibu wako aliyokufa ni baba, eh? Baba yake kafa, na baba yake ndio kafa. Je, mama yake yuko hai? Je, kaka zake wapo? Je, dada zake wapo? Sasa mpaka ueleze kwanza alipokufa huyu mtoto duniani kaacha nani, ndio tutakwambia mali inakwenda kwa nani. Lakini wewe hukueleza, unasema kwamba baba kafa, mali inaenda kwa nani? Sasa mimi najua nani kabakia alo duniani. Eleza kwamba mtoto alipo duniani kaacha moja, mbili, tatu, mama, dada, kaka, ami, binami, mjomba, sijui nani. Nitakufahamisha kwamba inakwenda wapi hii mali. Lakini tuchukulie sasa moja kwa moja kwamba huyu mtoto alipokufa duniani kabaki mama yake na dada zake na kaka zake. Hawa watakuwa ndio warithi, hawa tu peke yao, haingii mwingine. Tujalie kaasha mama yake na dada zake na ami zake, watarithi hawa sehemu yao, mama na dada, itakayobaki itakwenda kwa ami, au kama hakuna ami kuna binaami watakuwa wao. Kwa hivyo huu ni mukhtasar na mwelekezo wa ujumla. Kwa usahihi zaidi ni kwa mpaka ulete ueleze kwamba nani kamwacha huku duniani, ndio tutajua mali inakwenda wapi, eh? Pamoja kwamba wajomba nimekutajia tu, wajomba wanakuwa si warithi kwa kawaida, eh? Wao wanaingia katika masala mambo mengine tena, wao si wajomba, si warithi, ni katika arhamu wao, lakini warithi wa msingi ni hawa waliokutajia. Kwa hivyo mama kama yupo atarithi, dada, kaka, na kuna ufafanuzi kwa sababu pengine je, kaka baba moja moja, dada baba moja moja, namna gani, mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima ulete ueleze vizuri kaacha nani duniani, ndio tutakwambia mali inakwenda wapi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.